Ya kipekee pia nawapongeza sana Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA kutokana na juhudi kubwa na kazi kubwa mnayoendelea kufanya chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu Jenerali mstaafu Mzee Waitara na kamishna wa uhifadhi Dr. Kijazi na timu nzima ya management kwa juhudi ambazo mnafanya ambazo zimepelekea kuifanya hifadhi ya taifa ya Serengeti kuibuka mshindi wa tuzo ya hifadhi bora barani Afrika mwaka 2019. Ni dhahiri kuwa ushindi huo umetokana na juhudi kubwa zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi mahiri wa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ushindi wa Serengeti uwe chachu ya kuhakikisha tunaendelea kusimamia ulinzi wa hifadhi zetu zote, lakini pia tuendelee kukemea vitendo vya ujangili na tuendelee kutoa huduma bora za utalii zenye viwango vya kimataifa. Vilevile tuendeleze juhudi za kutangaza vivutio vyetu ili vifahamike zaidi duniani na hatimaye tuweze kuvutia watalii wengi zaidi ya hawa tunaopokea leo hii. Pokea tuzo hii ya hifadhi bora barani Afrika, hifadhi ya taifa Serengeti. Kimsingi tuzo hii ni ya wananchi wote wa nchi yetu, kwa sababu Serengeti ni urithi wa Watanzania wote, na tuzo hii imepokelewa kwa furaha kubwa na Watanzania wengi mara tu ndugu Shelutete alipoweka kwenye vyombo vya habari tangazo kwamba tumepata ushindi huu na tukapata ka clip kidogo. Kwa kweli nimekuwa nikifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Watanzania wamefurahi sana juu ya ushindi huu. Aidha, ninapenda kuchukua fursa hii washukuru waandaaji wa tuzo hii, yani World Travel Awards, na wapiga kura wote wakiwemo watalii na wataalamu wabobezi kwenye nyanja ya utalii na safari. Nitumie pia fursa hii kushauri wadau mbalimbali wa utalii nchini, hususan watoa huduma za malazi, wakazi, wakala wa huduma za utalii, wakala wa usafiri wa anga, kumbi za mikutano na maeneo mbalimbali ya utalii wa fukwe kuendelea kuboresha huduma tunazotoa kwa wageni wetu ili kujenga fursa ya kuweza kushinda tuzo za WTA na hatimaye siku moja Tanzania iweze kushinda katika kituo bora cha utalii barani Afrika na duniani kote. Sasa nachopenda kifanyike, katibu mkuu uunde ka kikundi ka wataalam kidogo wa branding, watengeneze kitu kama bango hivi, kama mchoro, kama modo hivi ambayo itasimulate maisha ya pale Serengeti. Kwa hivyo wakienda kutangaza vivutio huko kwenye hizo travel shows huko duniani, wanaweka ile kitu pale, alafu wanakuwa wamebrand tuzo bora barani Afrika.
Mheshimiwa Waziri, tuzo hii ya ushindi wa Hifadhi ya Taifa Serengeti imeletea nchi yetu sifa kubwa ulimwenguni kote. Sasa yale matangazo ya Tanzania Unforgettable yanazidi kutangazika. Hivyo tunakukabidhi tuzo hii na kukuomba kwa heshima uikabidhi kwa viongozi wa kitaifa. Ushindi wa Serengeti unatokana na jitihada kubwa zinazofanywa na Shirika la Hifadhi ya Taifa TANAPA katika kusimamia vyema hifadhi. Aidha, ushindi huu pia umechangiwa kwa kiasi kikubwa na juhudi za pamoja za serikali ya awamu ya tano.
Katika kundi la tuzo hii ya hifadhi bora ya taifa barani Afrika kwa mwaka 2019, Serengeti ilishindanishwa na hifadhi nyingine tano za bara la Afrika ambazo ni Kalahari ya Botswana, Etosha Namibia, Kidepo Uganda, Kruger Afrika Kusini na Maasai Mara Kenya. Tuzo ya WTA inayotambulika na kuheshimika sana duniani hutolewa kwa kuzingatia huduma bora zenye viwango vya hali ya juu.
Serengeti imeshinda kutokana na umaarufu wake unaotokana na wingi na uonekanaji wa wanyama wahamao, nyumbu na pundamilia, wingi na urahisi wa kuonekana kwa wanyama walao nyama kama vile simba, fisi madoa, duma na kadhalika, uwanda mpana na mrefu wa nyasi fupi wenye mandhari ya kuvutia na mito maarufu kama Mara na Grumeti yenye mamba na viboko wengi. Tuzo hii ilitangazwa rasmi usiku wa tarehe 1 Juni 2019 katika hoteli ya Sugar Beach Sun Resort nchini Mauritius, ikiwa ni matokeo ya ushindi kwa kura zilizopigwa na wateja pamoja na wataalamu mbalimbali wa mambo ya utalii duniani kwa kutambua vivutio vilivyopo na huduma bora zinazotolewa na hifadhi yetu.
Mheshimiwa Waziri, kama unavyofahamu, mkoa wa Mara ndio unaomiliki asilimia kubwa, asilimia zaidi ya 70 ya hifadhi ya taifa ya Serengeti. Na hivyo ni jukumu la serikali ya mkoa wa Mara kuwa mlinzi mkuu wa rasilimali hii ya Tanzania na dunia nzima. Leo kwa raha sana. Na imekuwa ni huzuni tu kwamba sisi tumekuja kuipokelea huku Arusha. Na kama ulivyoona hata wenyewe watu wa Arusha hawakuja. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, haki ya Mungu Mheshimiwa Waziri, nilipoondoka nikasema tunakuja kupokea tuzo ya sasa unaenda kuipokelea Arusha. Mheshimiwa, nikasema jambo ambalo sikukuomba ruksa, lakini nakwambia, nikawaahidi kule nyumbani kwamba tumejipanga kufanya shughuli yetu wenyewe. Mtoto ameolewa nje huko, sasa lazima aje nyumbani aonekane na mumewe aletwe. Tunaenda kufanya shughuli yetu Mheshimiwa Waziri. Na nikwambie tu kwamba kwa sababu mimi na wewe tunapendana, tunatoka mbali, marafiki wa siku nyingi, nimeshaanza kuambia kwamba mgeni rasmi atakuwa waziri wa maliasili na utalii.